Yes, hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe Stock Subscribe. Leo ni siku ingine ya baridi, lakini imekuwa siku si ile chache. Leo ni siku ambayo visanga zimefanyika, zile visanga za hali ya juu, na ndio maana niko hapa leo. Ilikuwa kidogo katika mapambano za hapa kule, lakini nikasema wacha nikuje hapa nitoe update za hapa na pale. So today in the morning something happened and it is something yenye mimi sijawahi ona. It is something unbelievable. It is something yenye sikujua hii kitu ikiwekwa iko na namna zake. But before niendelee guys, mazee I am yani niko na wasiwasi ingine, lakini kidogo pia ni furaha kwangu. Niko na wasiwasi kwa sababu sitaki ikuwe nafuatwa. No, nashukuru kwenye wanasimama na mimi kimaombi. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Na natumai pia nyinyi mko salama. Keep subscribing, keep liking, keep sharing. Tukiendelea na umbea hapa na pale. Sasa leo something just happened. Ama ni something just happened. Nilienda nikameet those guys. Tulipatana nao. Na nilikuwa like not actually that nilikuwa nimeenda nikapatana nao, but we met. Unaona, we met. So when walikuwa tumeanza kuletana juu ile kurushiana maneno, something happened na mimi sielewi. Unaona? Something happened yenye mimi sasa sielewi. Mimi niliekelea tu mko na kitu ili happen, hata mimi ilibaki imenishangaza. So like I was wondering, na hii kitu inaanza kutoa like nini joto fulani yenye si ya kawaida. Yenye joto si ya kawaida. Cameraman hata wewe umejionea. Nikakwambia ushike ulisikie uzito. Si ati ni kitu mimi najitengenezea ati nakuja tu na nasema ati hey, ati kitu iko hivi, hii kitu iko hivi. Unaona? So last time hao watu kuna venye walikuwa wameniteka. Yeah, kuna venye walikuwa wameniteka kwa sababu nilikuwa katika pilika pilika zangu. So they grabbed me, na hiyo siku walikuwa watu kama watano. Na katika hao watu watano, hiyo siku ndio mimi nilistukia tu nimefunikwa na nini kwa kichwa. Nimefunikwa na inaitwa gunia, nikawekwa kwa kichwa. Unaona? So nikasema hii inaweza kuwa nini? Mimi nilistukia tu ni giza, unaona, nikabebwa nikapelekwa. Unaona? Sasa from there mimi sijui kulienda aje. I don't know actually venye kulienda. Ndio sasa mimi nakuja kujirealize ya kwamba yenyewe kumbe nini niko sawa. Ni ile time akina Kolo amekuja kunisaidia. Akina Kolo amekuja kunisaidia. Because cameraman nilimwachia namba ya kina Kolo, nikamwambia in case of anything, sasa niko harakati za kutafutwa, in case of anything piga hii namba. And luckily enough akina nani walitokea, akina Kolo walitokea. And nasema shukrani kwao kwa sababu these people, hii kitu anatafuta, kuna sauti. Hii sauti nakumbuka kuna once sauti ilikuwa inanipigia, na hii sauti imekuja, na hii sauti yenye naisikia ni kama ni sauti ya mwenye aliniwekea hii kitu. Unaona, ananiambia niende nimsaidie. Na sasa pale nafaa niende nimsaidie, bado antena bado hazijanifungulia ako pande gani. Hazijanifungulia ako pande gani. Ndio najaribu kufikiria anaweza kuwa wapi. Juu usiku nikilala nasikia tena ananiambia tu Mark nisaidie, Mark nisaidie. Na naona ni mtu mwingine amefungwa. Amevaa nguo nyeupe, na according to what I believe nguo nyeupe ni nguo ya malaika, kumaanisha huyo mtu sio mtu mbaya. Na sababu juu alikuwa anaandamwa na labda hakuwa na hiyo nguvu ya kupigana na mapepo, ndio maana sasa akadecide ya kwamba nifanye nini? Wacha nirushe mahali. Na sasa venye mimi niko na connection na yeye, kwa sababu kwa hii dunia natumai tuko wengi. Sasa venye alichoose kuje kwangu mimi sielewi, kwa sababu kitu nimekuja kunotice ni kama yake ilikuwa ya mkono na yangu ilikuwa hizi antenna zenye nilikuwa natumianga mpaka wa leo. Unaona? So ni ile ni kama zili click, zika link up na akairusha ikakuja sasa penye mimi ni, unaona? Na ni kama yeye hakuwa na hiyo uwezo like ya kuweza kupigana na hao mapepo ama na watu ama na uchawi, unaona? Ndio maana akaona kuliko basi niipatiane kwa mtu hivi hivi, acha niichukue nifanye nini? Niirushe kwa mtu fulani, kwa sababu lazima akuwe kuna venye tuko na coordination na yeye. Ndio maana akafanya nini? Akaichukua akairusha kwa mkono yake. Na mimi nimeona wonders. So like sielewi.
But pia kitu nimekuja kurealize na hii kitu, hii ni kitu yenye nimetumiwa nikae nayo niitunze, kwa sababu ni kitu yenye iko na nguvu fulani, na nguvu nayo iko na nguvu nayo iko na. Naye wale watu wanaitaka kwa sababu wanataka kuitumia vibaya, kwa sababu hii ni kitu yenye ni dhahabu fulani, unaweza itumia vibaya na unaweza itumia vizuri. Unaona? Kama basi ni kitu inaweza kuwa inaponya watu, sio basi nitatumia basi niende nitumie niponye nao watu. Naye wale wanaitaka kufanya nayo na mambo zao. Unaona? Kwa sababu hii kitu hata nikilala huyo mtu alikuwa ananiambia ati sijui hiyo kitu, namsikia tu. Na nilikuwa kwa deep sleep. Na naona amefungwa mahali ingine kuna cave, alafu kwa hiyo cave wameweka hizi fisi. Sasa sijui nikipata translator mwenye anaweza nielezea hiyo kitu vizuri na naweza elewa. Sasa nimewekwa mahali kama kwa cave hivi. Unaona? Na kwa hii cave kuna fisi. Fisi naona amewekwa hapo na fisi zimejaa. Naona fisi karibu 10. Yaani ni ile, na ni fisi zenye ziko na njaa, ni kama zinataka kuingia kunyakua mtu hapo ndani ya hiyo cave. Unaona? Na huyu mtu amevalishwa nguo ya white, lakini sura yake naona inamulika sana. Na ananililia, tafadhali Mark nisaidie, Mark nisaidie, Mark nisaidie, watanimaliza. Mark kuja unisaidie. Sasa nikajiuliza hii inaweza kuwa ni nini? Hii inaweza kuwa ni nini? Nikasema basi no problem. Wacha basi nifanye nini? Wacha nishughulike. Unaona? So ndio maana watu wanazidi kunitafuta. Na ile siku wakafaulu, wakaniweka kwa gunia na nilisikia tu nimefunikwa na nikabebwa. Though ile harakati nini, ukisikia wale watu walikuwa more than two, walikuwa watu kama watano. Kulingana na venye niliona, na walikuwa na nia mbaya na mimi. Unaona? So leo wale watu wawili walikuja, mimi nikashinda nini hii inaendelea? Hii inaweza kuwa nini inaendelea hapa? So walipokuwa wanakuja, wakajaribu kuniattack na walikuwa na vitu zingine kama mshale. Mimi nikasikia nguvu nyingine imenipanda yenye ni nguvu si ya kawaida. Nikajiuliza, hii inaweza kuwa ni nini? Ai, dakika kidogo mimi huu mmoja alinisukuma kwa mabega. Ile kunisukuma kwa mabega, mimi si nikafanya tu hata nilistukia tu ni kama imejirusha yenyewe. Sasa ile harakati nilifanya hivi nikagonga huyu mtu kifua, mimi kitu nimeona, mimi nimeona maajabu. Hey, cameraman, wewe umejionea. Yaani nilimsukuma tu na force tu. Kitu nimejionea mimi sijajionea. Sijawahi jionea na macho hivi. Mimi nakwambia yani mbio. Mbio yenye tumetoka, mimi nimejiuliza, hey, kwani nilikuwa na vitu kama hizi? Jamani, nikajiuliza hizi ni nini? Kitu mimi nimeona hivi, mimi sijasimama. Mimi nimetoka tu mbio. Hey, nikajiuliza. Juu unaona tu vile nimeenda tu kufanya juu amenisukuma na nini na kifua. Mimi nikasikia tu yani on my, ni kama hii side yangu ingine ya right imekuwa paralyzed. Unaona? Sasa nikasikia tu nguvu nyingine ni kama nguvu yote imeingia na left, nikamgonga ile kifua na hivyo ndio wewe umetoka wapi? Na watu wachana kuvuka nyuma ya nini wewe?
Afadhali nimekupata. Afadhali nimekuona.
Usicheze, nitakufanyia hiyo kitu.
Makosa yenye umefanya buda, buda, cheki.
Nitakufanyia hiyo kitu.
Unajua chenye umefanya.
Nitakufanyia hiyo kitu. Nitakufanyia hiyo kitu. Kama unanitafuta nitakufanyia hiyo kitu. Nitakufanyia hiyo kitu. Umeona?
Nakuulizaje?
Na unanipatanga aje?
Na ndio maana unafaa kurudisha kwa sababu hauitumii venye inafaa kutumika.
Inafaa wewe nimeshakwambia.
Wewe sio mtu mzuri.
Wewe ndo mzuri.
Mimi nakuulizaje?
Wewe ndo mzuri.
Mbona umebadilisha mwenzangu paka?
Shauri yake. Na pia wewe hiyo kitu ikinifanya nitakugeuza hata sahii nini?
Ati shauri yake?
Panya, wacha hata paka. Nitakugeuza panya na nikupeleke penye paka iko na ukulwe na maisha yako iishi.
Buda,
Usinijaribu, nitafanya tu kitu nimefanyia rafiki yako. Na hii kitu nimesema sirudishi.
mimi nakuulizaje? Mbona umebadilisha mwenzangu paka?
Ni shauri yake. Ni shauri yake. Ndio maana mnataka hii kitu ndio mfanye nayo vitu mbaya mbaya. Unaona?
Na mwenye
Vitu mbaya mbaya wakati wewe ndio unafanya vitu mbaya.
wewe umeona nimefanya, wewe unaitaka kwa nini? Hii kitu sirudishi.
Kwa sababu wewe hujui matumizi yake.
Wewe ulikuwa nayo, wewe ulikuwa nayo
Wewe hauijui matumizi yake na ndio maana unatumia vibaya kwa kubadilisha mwenzangu paka. Next utabadilisha mtu mwingine.
kwa sababu mlikuwa mna vizuri. Wewe panya, cheza,
Buda. Hiyo kitu naijua na naijua venye inafanya kazi na naitambua vizuri. Uwezo yenye iko nayo.
hakuna sikurudishi.
Na ikipa watu kama wewe hamfai kuwa nayo.
Ehe.
Kwa sababu hamjui venye mnaitumia. Wewe unaitumia tu hivyo hivyo tu, unaenda unabadilisha mwenzangu paka. Hiyo ni nini sasa unafanya hiyo?
Na azidi kucheza. Wewe sasa ndio nakuweka panya, vile nimesema, nikubebe nikupeleke pale akukule, asijue wewe ni rafiki yake.
Cheki, unakosea, unakosea.
Ehe.
Na unafaa kurudisha kwa sababu unafaa ujue uwezo wako ni mdogo sana.
Oh,
Uwezo wako ni mdogo sana.
mimi
Na ndio maana unatumia hiyo kitu bila kujielewa, bila kujijua vizuri.
wewe umekuwa nayo, wewe umekuwa nayo juu nilisikia mtu, kuna mtu.
Kwa sababu njia yenye unaitumia unaitumia kwa vibaya. Na unafaa kujua, sikiliza, unafaa kujua yule ambaye alikupa,
Ehe. Ehe. Mwenye yes.
yule ambaye alikupa kwenye hako sahihi, hata jua haioni.
Ehe. Si nimesema, si nimesema tu sahi.
Na ndio nakwambia
Kwa hivyo nyinyi ndio mmemfunga, nyinyi ndio mmemfunga.
kama yeye hako na uwezo, ako na uwezo ya kukupa hiyo kitu, na sisi tumeweza kumfungia. Sasa we pia unafaa ujue uwezo wako ni mdogo sana, na chenye inakusaidia ni hicho kitu, na unafaa kukirudisha.
Oh. Eh. Sirudishi. Kwa hivyo ndoto iko inanidanganya. Nyinyi ndio mmefungia huyo jamaa. Nipeleke penye yako, nipeleke penye yako.
Ati nikupeleke.
Penye mmefungia huyo mtu.
Hiyo ni sawa sana kusema unaita kifo.
Haina shida, we twende, twende, twende hata saa hii.
Hiyo kitu unahitaji kuirudisha.
Wewe nimekuambia sirudishi kwa sababu nimekuja kuona
Unahitaji kuirudisha. Mwenzako mwenye alikupa tumeshamfungia, hawezi toka.
namtoa na nitamtafuta na nitamtoa, nitamtafuta na nitamtoa. Na ukicheza saa hii nitakugeuza kitu ingine. Na unaona hiyo nguvu uko nayo, unaona hiyo nguvu ndio nasema, unaona kwa nguvu uko nayo, naisikia, si ati sisikii, naisikia hiyo pia nakunyang'anya hiyo pia unarudisha, naipeleka penye inafaa.
Utanigeuzaje wakati mimi nilikuwa nayo tayari?
Na wewe nimeona wewe ni mtu mbaya sana, na naisikia hiyo uzito, hata ukisimama hapa nasikia tu uzito, kuna kitu umejipaka, unaona.
Venye we unasikia, venye sijui unafanya nini, mimi sitaki kujua. Kinachohitajika hapa ni uirudishe hicho kitu penye inafaa.
Aya, sasa narudishia nani? Narudishia nani? Wewe unajua venye inatolewa irudishwe, haujui, si ndio? Mimi niko na every information kuhusu hii kitu, na sababu mimi ndo nikapatiwa, kuna reason as to why hiyo mtu aliona. Kwani kuna watu wangapi hii dunia? Si hata huko watu wako.
Hebu nakuulizaje, before upewe, ulishaiambiwa ama ulishaijiuliza kwamba kabila yako alikuwa ni nani?
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua wewe uliitumia aje, kwa sababu inasemekana ulikuwa unaitumia vibaya.
Na alikuwa anaitumika aje? Alikuwa anaitumia aje?
Si ati si usidhani ati siongei na huyo mtu, na huwezi jua tunaongea naye aje. Mimi niko na uwezo wa kufanya vitu mingi sana. Hata sahii naweza ongea na Obama hivi nikiwa hapa hivi sahii wa US na nimwambie Obama nipatie 3 million sahii sahii. Wewe unijui. Na nimeshapata information wewe na ule jamaa wako, na huyo sitamtoa. Huyo alikuwa na kierere, simtoi. Nimeshakwambia. Na penye mmemfunga lazima tuende tumtoe. Unataka, si ndio? Fanya hivi, twende unionyeshe penye yako, wewe umwachilie nimtoe, atoke basi, na yeye ndio nifanye nini, nikurudishie.
Kwenye yako hauwezi mfikia na hauwezi mpata.
Na wewe penye hii iko huwezi toa. Haya, sawa.
Na wewe mwenye alikupa huyo, venye ulipewa, penye alikupa ndo unafaa kurudisha.
Mi najua penye alinipea. Wewe venye ilikuja kwako, wewe unajua venye ilikuja na venye ilitoka, wewe unajua venye ilitoka, au hujui?
So
Sasa unapiga mdomo hapa, wewe unajua wewe bana.
nimekwambia kabila yako Unafaa ujiulize nani alikuwa nayo kwanza na ilikuwa inafanya kazi aje.
Na sasa ndo nakuuliza wewe, venye ilikuwa ni nini uliifanya? Ulifanya nini?
Mambo ambayo nilifanya wewe usitake kujua, kama yalikuwa mazuri, kama yalikuwa mabaya,
Na mimi venye nataka kufanya nayo na venye mimi nataka kufanya nayo pia wewe isikuhusu. Wewe unaona hiyo nguvu yako uko nayo kidogo yenye naisikia hiyo, eh? My friend, na najua mmemfungia mahali kwa msitu hadi nasikia sahii ananiita na ujue ananiita aje, nimekuambia.
awe anakuita awe hakuiti, kivyovyote penye amefungwa, bila mimi hauwezi mfikia. Hiyo ni kitu unafaa kutambua vizuri na kuielewa vizuri.
Na nikuulize, okay, na nikuulize,
Na cha pili, unahitaji kurudisha hicho kitu ambacho uko nacho.
na nikuulize
Unahitaji kurudisha kabla siku kadhaa, kwa sababu venye unaitumia sivyo venye inafaa kutumika.
siku ngapi sasa? Unaona, acha nikuambie my friend, eh? Unaona bibi yako namjua na utajua namjuaje. Hata sasa nikiwa hapa information napata tu kwa kichwa, wewe hujui mimi ni nini ninakwanga nazo, eh.
Hebu nikuulize swali moja.
Kama unataka kukosana na bibi yako, jaribu kucross line yangu.
Ngoja kwanza nikuulize swali moja. Una mke?
Shida yako ni gani?
Una watoto?
Shida yako ni gani? Wewe umewaona?
Kwa sababu kuanzia sasa na kuendelea, kuna uwezekano hata mke wako hautawahi weza mpatana naye kimwili.
Wewe unasema nini? Sasa unaona, unanihakikishia.
Na hiyo nakuhakikishia, kwa sababu nilishakwambia nikianza, uwezo ulionao ni mdogo sana.
Ehe.
Chenye ninachoweza kukifanya,
Na mbona hujafanya? Mbona hujafanya? Unaona hiyo nguvu yako kidogo, nasikia uko na uzito ingine.
tutakapoachana, tukiondoka hapa, nenda umtafute yule ambaye umembadilisha paka, umrudishe kwa hali yake ya kawaida.
Sirudishi.
Kisha unafaa kuirudisha kitu ambacho uko nacho ambacho.